Watu 14 wameripotiwa kufariki kutokana na ajali iliyohusisha basi na lori aina ya trailer katika eneo hilo la Matuu. Abiria wengine wengi wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo ambapo basi liligongwa ubavuni na kuharibika kabisa. Kupata basi kujua mengi kuhusiana na ajali hiyo, tunaungana na mwanahabari wetu Enoch Muswi ambaye yuko katika eneo la ajali. Enoch, sijui kama unatupata vizuri, na kama unatupata tueleze hali iko namna gani kwa sasa na ajali hiyo ilikuwa imetokea wakati gani?
Nawapata kutoka Matuu Police Station kwa sasa. Basi ni aina ya minibasi mrefu kwa jina Medina na ilikuwa imetoka Mandera ikielekea Nairobi, na kufika karibu na soko la Matuu ikapata lori kubwa lilikuwa limeegeshwa kando ya njia, lakini ni kama ilikuwa kwa barabara ndani, ni kama lori lenyewe lilikuwa limeharibikia kwa barabara, na hiyo basi ikagongana na hiyo lori kwa kupitia upande wa nyuma, ambapo abiria wote wale walikuwa pande ya kondakta ndio waliaga dunia na wale wengine wakaumia, lakini driver wa basi lenyewe alidhibiti mwendo na basi alikuanguka. Kwa sasa ile ripoti tunapata watu ambao wameaga dunia ni karibu watu 14, ambao 12 ni wanaume, wawili ni wanawake, na ripoti ambazo tunangojea ripoti kutoka kwa komanda wa polisi kutoka Machakos, ambapo ripoti zinazotufikia sasa ni kama pia kuna mtoto mmoja ameaga dunia. Kwa hivyo namba ni kama inaendelea kuongezeka, lakini wale tulikuwa tumepata walikuwa 14, na wale wengine walioumia katika ajali hiyo wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Matuu level 4 hapa Matuu. Na kwa sasa tunangojea county commander wa polisi kaunti ya Machakos, Farah Maalim, ambapo ako kwa ofisi na maafisa wale wengine wa polisi, OCPD wa area, wakubwa wa traffic, ndio sahii wanaendelea kupiga hesabu ndio wajue hasa gari ilikuwa imebeba watu wangapi, gari ilikuwa inakimbia na ripoti zingine kama hizo. Kwa sasa tuko kwa hiyo station ya Matuu Police Station, na ndio mahali basi lenyewe limeegeshwa baada ya kupata ajali, na ajali yenyewe ilifanyika mwendo wa saa 11:30 asubuhi. Venye nimeongea na wale waliojeruhiwa kwa ajali wamenieleza ya kwamba watu kadhaa walikuwa wamelala na basi lenyewe lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo ufaao, ama kwamba haikuwa limekimbia. Kwa hivyo kwa sasa tunangojea ripoti kamili ya wale walioaga, wale walioumia na venye basi lilikuwa inaendeshwa kutoka kwa county commander wa polisi kutoka Machakos.
Pengine kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na kampuni ya hilo basi ambalo limehusika katika ajali, pengine kuhusiana na namna jamaa za walioathiriwa kwenye ajali hiyo wanaweza kupata taarifa kuhusiana na watu wao?
Kwa sasa hakuna ripoti tumepata. Ile tumepata ni survivors ama watu wawili watatu ambao walikuwa ndani ya basi, na hao tumeongea na wao, wengi wao wanatuambia walikuwa wamelala, wao wameshtukia gari lishagongana na wakashtukia wanakanyaga miili ya walioachwa na maisha yao. Kwa hivyo kwa sasa bado wenye basi hawajaongea na sijawaona hapa kwa station ya polisi ya Matuu.